Mleta Juma Mgunda.
Ewa, watoto wa Mudi katika kitu ambacho wanakikosea mpaka sasa hivi, mimi ningekuwa Juma Mgunda, mimi kwanza nisingekubali. Mimi siwezi kuwa spare tairi. Mimi nisingekubali shehe.
Wewe usingekubali.
Ngoja ngoja. Kwanza tena ngoja ngoja.
Unaitwa kwenye klabu kubwa.
Tena ngoja kwanza. Tena katika mtu ambaye amemshusha vyeo, yani ningekuwa ni mimi, mimi nisingekubali. Siwezi kuwa spare tairi mimi. Yani Juma Mgunda sasa amemgeuza kama nani? Kama kimada. Maana anasema ukiachana na mkeo unamrudia yule kimada yule. Au spare tairi. Ukiona tairi ile imechoka, unachukua ile tairi la zamani unaliweka pale. Nakutolea mfano. Mgunda alikuwa kocha mkuu wa Coastal Union. Uongo? Nakwenda taratibu. Watoto wa Mudi wanielewe. Kwa nini nimemwambia wamemkosea Mgunda? Ningekuwa mimi nisingekubali. Tunakwenda taratibu. Mgunda wakati anamchukua watoto wa Mudi alikuwa kocha mkuu wa Coastal Union. Sisi tunaelewana? Watoto wa Mudi baada ya kuona makocha wale wanafeli, wakamchukua Juma Mgunda, tena walimchukua kwa mkopo. Wakamleta kwa watoto wa Mudi ili aje alikave kwenye yule kocha aliondokaga Kishingo. Sijui tunaelewana sijui. Baada ya kuja wakaona anafaa, wakasema boli linatembea, wakambariki mpaka jina, wakamuita Guardiola Mnene. Sijui tunaelewana sijui. Wakamuita Guardiola Mnene, tukaona sawa. Mgunda huyu huyu baada ya Yanga kutangaza ubingwa, wakamleta kocha mwingine, wakamgeuza Mgunda kocha msaidizi. Yani kutoka kocha mkuu mpaka akamgeuza kocha msaidizi. Baada ya hapo Mgunda wakamtoa kwenye ukocha msaidizi, wakamleta kocha mwingine, kocha Mgunda wakamchukua wakampeleka kwa masista. Sijui tunaelewana? Yaani kutoka timu ya wanaume wamemtoa kikosi cha kwanza, kikosi cha pili hawajampeleka cha wanaume, mwisho wa siku wamempeleka Simba Queens, kwamba amekwenda kwenda kupiga mpira wa akina dada. Sasa unaona sasa hadhi ambao wamemkosea, yani wamemshusha vyeo, yani kama ni jeshini wamemkurupua vyeo, kabaki mweupe, wenyewe tunaitaga kuruti. Kwa sasa alivyokwenda kwa wale kina dada kule, sasa baada ya kuwa hali bin Dhohom, sasa kule alimfanya kama wanasema spare tire au kimada. Mwisho wa siku yule kocha ambaye alikuwa anamuita Mchicha, sasa baada ya kuona na yeye mwenyewe kafanya fyongo, wakampanguza yule kocha, wanaenda kumchukua kocha yule yule ambaye alimkurupua vyeo vyote, wanakuja kumleta kwa watoto wa Mudi tena. Sasa hizo si dharau hizo? Hapa amemweka sasa, tunajiuliza watoto wa Mudi, kocha huyu amemweka kama kocha kiraka, kama kocha msaidizi, kocha mkuu ama la? Sasa tunawauliza watoto wa Mudi, je, twende na kocha huyu huyu au msimu ujao kwa sababu mpaka sasa hivi watoto wa Mudi ndani ya misimu minne wameleta makocha 8. Huyu alokuja kuchukua timu sasa hivi Mgunda kocha wa 9. Wakija kumleta mwingine ndani ya 2020, bwana atakuwa kocha wa 10. Unaona watoto wa Mudi wanapofeli hapo. Kwa hiyo sasa
Lakini pila boli linatembea bwana.
ewa, katika pila ambao nalitembea Mgunda, nakumbuka kwenye mechi ya kwanza anasimama kwenye lango, tunatoa Zanzibar. Zanzibar kule Mchicha alikuwa hajaondoka kule. Kwa sababu Mchicha amekuja kuondoka baada ya kuchukua ile kombe la muunganiko lile, ambao lilikuwa na timu 4 ndani ya siku tatu, michuano ile imeisha. Ambao mtu akitoka Mbeya mpaka anakuja Dar es Salaam michuano ile imeshaisha, ikuti tena finali zinaendelea. Sasa hilo pila unaosema kwamba linatembea, amekuja kukabidhiwa mechi ya kwanza, ameenda kucheza na Ngwida ni Kunyole wa Makonde. Uongo na Namungo. Sasa Mgunda nimsikiliza kwenye press match kesho, anafanya press leo. Alisema nataka kesho pira anasema boli litembee. Lakini Mgunda kuna kitu kimoja mimi nilichojua, yule sio kocha na yeye mwenyewe ni mambo ya ukinyemba. Wakati anakabidhiwa, wakati Mchicha yupo, nazi gengeni zilikuwa shilingi 500, shilingi 700. Sasa Mgunda alipokabidhiwa ile timu mimi nakwenda asubuhi gengeni nakuta nazi shilingi 2000. Sasa nikasema hizi nazi vunjwa vunjwa hizi, watoto wa Mudi wamesharudi kwenye mambao ya ukinyemba, ngoja nikaangalia hiyo Mgunda alosema boli anataka litembee. Aya. Nakwenda kuangalia mpira, sio kutembea, hata kutambaa umeshindwa, ina maana umesimama. Bwana, katika mpira ambao ulicheza, yani mpira ule sio boli litembee, bali hata kutambaa umeshindwa, hata kutambaa, hata yani ulikuwa umesimama. Yani umesimama kama mstimu wa umeme. Katika mtu alopiga pira winome ni wale wa Makonde na Ngwida na Mungo. Na siku ile magoli yale sio toka mbili mbili. Goli la kwanza na kutolea goli la lilikuwa la yule mvaa hereni yule Sharobaro yule Onana. Goli la kwanza la Onana bila kumpush yule mchezaji wa Namungo yule. Mimi ningekuwa refa mimi nisingeruhusu ile goli. Foul ile. Mimi nisingeruhusu ile goli. Foul ile. Kwa sababu ameenda amempush. Tena yule mchezaji wa Namungo naweza nikasema alikula korosho kashashiba. Yaani angekuwa mchezaji regerege kwa jinsi alivyopushwa na Onana, mtu mwingine alikuwa anakwenda chini. Sema yule alijikaza kisubiri matumaini ya refa, mwisho wa siku refa mwenyewe kapeta. Ndio yule Onana alivyompush, ndio yule Onana anapata goli ile la kwanza. Kwenye goli la pili mpira unapigwa cross yule, watoto wa Mudi yule.
Tena anasema kwamba eti mchezaji wa Namungo alimfanya mchezaji wa watoto wa Mungu wa watoto wa Mudi kwamba ni ngao, na ndio maana ile kaweko faulo ile. Mpira uliokufa ule ndio moja kwa moja kambani. Ningekuwa mimi, angalia haya yote haya, Mgunda hana maajabu yoyote. Mechi ya kwanza anakabidhiwa pepe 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 sare. Angalia ile goli la Namungo la kwanza, angalia goli la pili la Namungo, imepigwa movement. Magoli yale anapigaga Aziz Ki, inaitwa blockbuster one missile. Yaani hiyo ukizuia kwa kichwa lazima idunde kwenye kichwa, the head lazima idumbukie kambani. Kwa hiyo ameshindwa kuicontrol ile. Mwisho wa siku akajikuta anatumbukiza mwenyewe wavuni. Kwa hiyo hao ndio magoli ambayo unaona kabisa magoli ya kideoni, lakini Mgunda hana timu.
Lakini kashinda mechi dhidi ya Mtibwa bwana.
Ewa, sasa alivyotoka na wale nani wale Namungo, sasa amekuja kukutana na timu ambayo naweza nikasema ukimwona mgonjwa anakataa mpaka uji wa kunywa, huyo mgonjwa yuko hali tete kweli kweli. Ninavyokueleza sasa hivi mtoto wa Mudi kaenda kapiga bomu mochwari. Mimi sijawahi kuona mtu anaingia kwenye chumba alafu anakuja kutoka nje anajidai nakwambia, unaona mimi nishawapiga watu wawili huko tayari washakufa. Alafu nakuja kuangalia pale mlangoni pameandikwa mochwari. Sijui tunaelewana? Yaani wewe upo sehemu unamwona mtu anatoka alafu katanua mbao kama alivyotanua ili shuka namna hii. Alafu anajigamba anakwambia nimetoka humo ndani nimeshadunda watu wanne. Alafu sasa unakuja kuangalia kule alikotokea kwenye chumba kile anachopiga kelele anakwambia amepiga watu wawili. Unakuja kuangalia kwenye chumba unaona chumba cha mochwari. Unaona? Kwa hiyo kaenda kapiga majokofu. Sasa mtoto wa Mudi ili aonekane na kikosi, huyu Mgunda ambaye anamuona anapiga kelele anasema boli inatembea. Ili nimuone yuko bora. Sasa ametoka kupiga gonjwa ambao timu ambayo unasema kichwa cha mwenda azimu kile kinabeba timu zote za ligi kuu wale walemavu wale. Sasa kesho nakwenda kukutana na Tabora United. Ni moja kati ya timu ambayo ina wachezaji wa nje wengi kweli kweli. Tulicheza naye Tabora sisi kwenye mechi ya kwanza, tulichezea mkoani Dodoma. Ya Dodoma. Maana uwanja wao ule ulikuwa umefungiwa ule. Tumecheza mechi ya kwanza tukiwa pale Dodoma, alituhangaisha yule Tabora. Nimekwambia hivi, yani tutakuja kupata goli la jioni. Unaona bana? Sasa tulivyokuja kucheza kwenye mechi ya FA hapa, kumbe alikuonekana ni mtoto Sun Genius, mtoto mlaini laini tu. Lakini sasa Sun Genius, wazungu wanaita Sun Genius.
Akaonekana mtoto sana.
Kumbe ni mtoto laini laini tu, Sun Genius wazungu wanaita. Sasa tumemgaragaza pale Tabora, kumbe walikuwa na bado mpaka sasa tunavyoongea jiji hawajaondoka, wako hapa tena, makazi yao wameyaweka Chamanzi kule. Hata kwenye mechi ambayo mtoto mmoja alivyocheza na wale nani wale wale lojifia Mtibwa wale. Hawa juzi walikuwa wanawasoma watoto wa Mudi, walikuwa wanaangalia yule Bata Jobe yule pale, yule sijui nyoka yule pale Kobla, ya Chama Kagoma, sijui Kibu Denis naye Kagoma. Si kwa pale anakwenda kukutana na shoga yake ambaye Azamu kashakataa ushoga na watoto wa Mudi. Anakwambia kila munu abebe mzigo wake. Na hivyo alivyoona Azamu wachezaji wake wanaondoka, anataka mechi za kimataifa, anataka kamate nafasi ya pili akashiriki klabu bingwa. Mama mama, tarehe 9 mtoto wa Mudi. Tumeona Azamu amemwachia kikombe kile cha mbio za Mwenge nani Zanzibar kule. Sasa yule amemwachia kimakusudi baba, pira anaokwenda kukanyaga siku ya tarehe 9 Azamu, pira spana, pira ice cream, pira koni. Mama mama, mtoto wa Mudi.
Kila mtu anataka nafasi ya pili.
Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi nafasi, unamwona mtoto wa Mudi ameshinda nani Mtibwa wale. Alafu ameshinda anakwenda kama atashinda na kesho mechi ya nani. Bado matumaini ya nafasi ya pili mtoto wa Mudi atakuwa hana. Na ndio maana ukiangalia mtoto wa Mudi juzi ameshinda dhidi ya Mtibwa, mashabiki zao hawana hata furaha hata kidogo. Sasa wanakwenda kukutana na Azamu tarehe 9. Matumaini ya watoto wa Mudi kukamata nafasi ya pili yapo kwa nani? Kwa Azamu. Je, Azamu atakubali? Akienda Azamu akikanyaga lile pila leo tukanyagiaga sasa alivyochukua pointi 3. Akienda kukanyaga vile mtoto wa Mudi anapasuka goli 5 Chamanzi pale. Alafu Azamu wenyeji wanakwambia 20 kokote tuko hapa hapa home boys Chamanzi. Pira scream, pira koni, pira nani? Pira borokoni. Mama, mtoto wa Mudi atoki kule. Sasa ukija kwenye upande wa Kibu, mimi mwenyewe kwanza nimefurahi.
Upande wa Kibu wewe umefly.
Yaani katika upande wa Kibu mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu haiwezekani Kibu ni aka professional anaipambania nembo ya watoto wa Mudi, alafu unamwona Kibu Dance. Ukija kwenye mechi za kimataifa alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye wazungu wanaita fighter, anapambania ile nembo ya timu, lakini wenzake wanaonekana wanamtegea. Sijui tunaelewana sijui. Yaani anaonekana anatoka jasho yeye peke yake.
Jezi ile imeloa jasho ndembe ndembe, kile zeko unaona kavu kama tumbaku. Ni moja kati ya professional. Kwenye mechi ambayo tulikutana tarehe 5, baada ya kumwamba goli moja kipindi cha kwanza, msawazishaji ile goli nani? Ni Kibu Denis. Ni mtu mmoja ambaye anaje. Na siku ile mechi ya tarehe 5 kama Kibu Denis Dijala singepiga ile ngwara ile yule angetusumbua kweli kweli. Na ndio maana yule akafanywa umafia, akapigwa ngwara moja tu. Kaambia nyanyuka, mwisho siku akashindwa kuendelea. Baada hapo akabaki watoto wa Mudi ambao hawajui hata kuipambania nembo. Yaani wanaangalia mshahara wao, ndio tulikuwa tunajidufulia cha pili cha tatu mpaka zikafika 5 zile. Kisa mpambanaji wa ile nembo watoto wa Mudi ni. Kwa hiyo moja kati ya mtu ambaye anapambana kuitetea nembo ya watoto wa Mudi. Yaani usipomtaja Kibu Denis, bwana wakufunge kamba za katana kakupu. Kwa ndo maana hata Kibu Denis yeye mwenyewe anaangalia kwamba mimi naitetea nembo ya klabu. Mshahara unaolipwa ni cha kubanga cha kubanga. Acha nende nikatafute, nasikia amesema maisha ni mbele kwa mbele, acha waisome namba. Maisha ni mbele kwa mbele. Bwana Kibu Denis unaambia namna yala ala kwa Kibu Denis unaambia elewi, unaambia na zile rasta zake kata mbiza jiko, anakuambia mimi mbele kwa mbele. Na mimi namshauri timu ndogo kama ile achane nayo, aje kwa ikiwezekana Engineer Hersi haina haja kusijui aanze kumuuliza nani huyu anafaa huyu. Anafaa au hafai? Haina haja. Na tukimchukua yule tunachukua bango kubwa tunaliweka pale pale karibu jengo la kwao, sisi tunaweka hapa ili wanaliangalia vizuri kwamba mai wenu akimbilia upande wa pili na wao waumie. Tena kabla tumaliza hapo tunakwenda kwa nani kule kwa Azam kule. Nako tunamchukua Dume, tunamchukua na yule nani Kipe, afu tunawaambia tunawekea bango kule kule nani. Na tunapocheza ule uwanja ule kule kwa Chamazi, naye tunamwambia bwana mai wenu naye haya upande wa pili. Yaani tunataka hawa mpaka maji waite mma safari hii.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Bwana mimi nazidi kutanua mbao zangu bwana. Mimi naitwa Rais wa Hehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea bwana. Tutakutana na Chamazi kwenye mechi husika. Naombeni wa mashabiki wa Yanga endeleeni. Kila Yanga ilipo nimeona watu wa Kigoma kula amenifurahisha. Wamejaza uwanja, hata mapokezi. Watu walikuwa wengi kweli kweli. Kwa mechi ya Dodoma nilienda kwenye kombe la FA. Niwaambie wale wajomba zangu wa Gogo, hata kwenye ligi kuu pia nitakuwepo. Mwaveja sana ndirumba hela.